Baada ya Zuchu kuwepo katika filamu ya Return of Arinzo, baada ya taarifa kutoka kwamba Zuchu ni miongoni mwa mastaa ambao wanapatikana mule, na sio Zuchu tu, mule ndani kuna Juma Jux. Of course ni miongoni mwa movie ambayo inasubiri kwa hamu sasa hivi hapa Kibongobongo. Watu wengi wanataka muone Zuchu, je, kuna upande wa filamu yupo vipi? Sasa nimejaribu kutembea katika upande wa mtandao ama page ya Snapchat ya Zuchu, watu wengi wameonekana kutaka kujua, wanashauku kujua changamoto ambazo Zuchu aliweza kukumbana nazo wakati yupo katika zile location. Tunafahamu kwamba watu wasanii wanapokuwa location kuna changamoto mingi sana ambazo zinatokea, na huenda hii imetokea baada ya watu kutaka kujua kwamba kwenye upande wa kushuti filamu Zuchu ni changamoto gani alizokuwa anazipata, kwa sababu we know that Zuchu ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii wa kuimba, sio mwigizaji, na imekuwa ni mara ya kwanza Zuchu kuweza kuonekana katika filamu. So watu wanataka mambo mawili sasa. Kwanza wanasubiri kuiona movie yenyewe, umeona bwana, ya The Return of Arinzo, lakini pia watu wanachotaka kujua kutoka kwa Zuchu zile changamoto ambazo wameweza kukutana nazo wakati yupo setting. Tunafahamu changamoto ni lazima, kwa sababu tunafahamu Zuchu yeye sio mwigizaji, Zuchu ni msanii. So linapotokea swala jingine, watu wanataka kujua experience, changamoto ambazo Zuchu aliweza kukutana nazo wakati yupo location. Yote kwa yote, mashabiki ni kitu kizuri ambacho wanakitaka, kwa sababu kama mtu ni mwigizaji akaenda kuimba, watataka wajue changamoto ambazo amekutana nazo wakati yupo studio na rekodi, kwa sababu wanajua kuimba sio kitu ambacho alichokizoea kama kwenye kuigiza. Na hata pia msanii akiwa ametoka kwenye kuimba anaenda kuigiza, watu wanataka wajue zile changamoto ambazo msanii amekumbana nazo akiwa location. So nimejaribu kupita pita pale katika page ya Snapchat ya mtandao wa Zuchu kwenye post ya Zuchu kwamba watu wanataka kujua ni changamoto gani ambazo Zuchu aliweza kukutana nazo wakati yupo setting. Yes, kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye anapenda kufuatilia, atatoka na kueleza changamoto, kwa sababu Zuchu soon aliweza kutoa documentary ya show yake ambayo alienda kuifanya katika siku ya wananchi, alielezea changamoto zote. It means kwamba hata kwa hii hapa kitu ambacho wa mashabiki zake wanakiomba basi anaweza akakifanya. So weka comment yako hapo chini, ni muhimu kutokana na hichi ambacho watu wanakitaka kwa Zuchu kuweka zile changamoto ambazo alikutana nazo akiwa pale location wakati anashuti movie ya The Return of Arinzo. Yes, ni movie ambayo inatoka mwezi wa 5 na Watanzania wengi wanaonekana kuisubiri. So movie Mei tarehe 29 ya mwezi huu wa 5 inakuwa available. So ni kitu ambacho kinasubiriwa. Lakini usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama King Zion TV. Until next time,